Vimenikosesha uhuru,
Vimenikosesha nguvu, uhuru, mahusiano yangu na wewe hayapo Kwa sababu ya hiki kifungo.
uhuru, mahusiano yangu na wewe hayapo kwa sababu ya hiki kifungo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Naitubia dhambi yangu,
Naitubia dhambi yangu, naitubia dhambi yangu
naitubia dhambi yangu iliyonifanya niwe mbali na wewe, kwa jina la Yesu.
iliyonifanya niwe mbali Kwa jina la Yesu.
Ikaniache, Yatakase maisha yangu, takasa ufahamu wangu, takasa mwili wangu, nami nitakuwa safi.
Ikaniache. Natakasa maisha yangu, natakasa ufahamu wangu, natakasa mwili wangu, Nami nitakuwa safi.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, niko huru, niko huru, Bwana ukiniweka huru, ninakuwa huru kweli kweli.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, niko huru, niko huru. Bwana ukiniweka huru, Ninakuwa huru kweli kweli.
Ukimenyoosha mikono yako hivyo hivyo, kesho nitaanza kuombea wagonjwa na mambo mengine. Najua kesho nitapata muda wa kutosha. Kesho mje haraka. Msipofanya mimi nitamaliza jukumu langu, then Monday nitaondoka. Mimi niko hapa saa 9, nilikuwa hapa na saa 10 kasoro niko hapa. Make sure kwamba tunazitumia hizi siku tatu zilizobaki vizuri. Omba ruhusa kazini kwako. Kama una biashara yako binafsi, funga mapema. Njoo na rafiki yako kesho. Mtu akiokoka kwa sababu umemleta nyumbani mwa Bwana, wewe una credit mbele za Mungu. Naomba uweke mkono wako. Jehova Mungu mzuri, Mungu unayetuwazia mazuri, sasa ninaweza kuthibitisha kwa nini umenileta kutoka Mwanza. Umenileta kwa ajili ya hawa ambao walikuwa wamekufa, sasa wamefufuka. Walikuwa wamepotea, sasa wamepatikana. Walikuwa wanaishi katika utumwa wa maisha wasioyataka. Sasa Mungu watatembea juu ya carpet, watatembea kwenye ndoto zao, watatembea kwenye maono yao, watatembea kwa heshima zao. Wabariki Jehova, wabariki na kuwainua katika jina lako Yesu.